Penda Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Yes, nafanya hii kazi ya Mungu nikuwa chini ya mpako mafuta wa Mungu, baba yetu Bishop James Maina Ng'ang'a. Baba yetu amekuwa wa baraka kwetu, si kwa maisha yetu peke yake, amekuwa wa baraka mpaka kwa hii ministry Easter Church. Bwana Yesu apewe sifa. Nilimtambua nikiwa mtoto mdogo, maana nilimtambua nikiwa nimetoka form 4 2010. 2010 ndo nikanunua ka TV kangu kadogo, nilikuwa kwa single room, nikakuwa naangalia sasa TV, ndio nikaja kumpata kwa kipindi ambayo ilikuwa inaitwa School of Thought. School of Thought. Na nikakuwa namfuatilia pale kwa hiyo kipindi na nilikuwa nampenda sana. Kutoka hapo nikaendelea kumpenda hivyo, na baadaye ule upendo Mungu akazidisha mpaka akakuwa ni baba yangu wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni tarehe 2 ambapo ni mwezi wa 3, na prophecy yetu ya mwaka inasema hivi: tujiconnect na speaker ili tupate kuondoa usumbufu wote ambao unaweza kuwa katika maisha yetu. So theme yetu ya mwaka inasema connecting ourselves to Jesus or to speaker. Maana Mungu alinionyesha kuna kitoto kidogo kilikuwa kinalia, lakini kitoto kilikuwa kinashikanishwa na hii speaker yangu. Kilikuwa kinashikanishwa na hii speaker yangu. Sasa kiwango ya kuwa nikitaka kudisconnect hii speaker, niende nikahubiri, kile kitoto kinalia hakiwezi kuema. So ndio nikajua hii speaker imebeba maisha ya watu, lakini watu hawajui maisha ya watu imebebwa na hii. Biashara za watu imebebwa na hii. Uzima wa watu imebebwa na hii speaker, lakini watu hawana ufahamu ya kujua ni wapi wanaweza shikilia ndio maisha yao ikuwe mzuri. Na ndio Mungu akasema, tafuteni ufalme wangu kwanza, hayo mambo mengine yatakuja. Kwa nini tutafute ufalme wa Mungu kwanza, hayo mambo mengine yakuje? Ni kwa sababu unapotafuta ufalme au unapojiunganisha na Mungu, basi hizo mambo zingine zote ambazo unalia kuhusu zitakuwa hizo shida zimetatuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. So dhimu yetu ya mwaka huu ni kujiunganisha na spika, ambapo ukijiunganisha na spika umejiunganisha na Mungu mwenyewe, maana Mungu mwenyewe ndio unamtukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku ya leo, siku 2, tarehe 2 ambayo ni ya mwezi wa 3, nilimwomba Mungu usiku, nikamwambia Mungu, hakika mimi sijui naenda kuhubiri nini hapo Easter Church. Kuna masomo mengi najua, kuna mahubiri mengi najua, lakini hii sasa sijui nitaenda kuambia watu nini. Na nikaambia Mungu, wewe ndio utaniambia nitaenda kuambia watu nini. Na nilipolala, mambo ya kushangaza, kuna kijana ambaye ni kama aliingia mbele yangu kidogo, lakini tulikuwa tunalala na yeye room moja. Maana mimi nilikuwa nimesaidiwa kulala kwa aunti yangu, na yeye alikuwa ameajiriwa huko huko kufanya kazi. Huyo kijana Mungu akamuinua sana, akakuwa kijana ambaye ni tajiri mkubwa, maana alienda kufungua kazi zake. Na Mungu akanipatia mfano wake usiku, akanionyesha huyo kijana ametengeneza kiwanja ya kujenga nyumba kwa ploti moja, na ploti nyingine nikaonyeshwa ndio hili iko kule, pia ameitengeneza, naye pia anataka kufanya ujenzi. Sasa kwa ploti moja ndio tulikuwa yenye nataka kufanya ujenzi, lakini sasa mimi nilikuwa nimeenda pale kana kwamba nilikuwa na kitu ambao nataka kumuelezea, aidha anisaidie, mimi naona kitu kama hiyo. Sasa nikiwa pale nikaona tunaimba na tunaomba Mungu.
Mahali pale. Sasa sijui kama tulikuwa tunaimba tuombe ndio nimwambie kile nataka. Lakini nikaona tunaimba, tunaomba. Sasa nikaona yule kijana tunaimba na tunaomba, lakini anaangalia mahali pamoja. Aondoi macho, akiangalia huku anaangalia hapo, aondoi macho. So nikaona kuna stress nyingi. Ako na stress. Nikaambiwa angalia, ako na maduka mengi, ako na vitu nyingi, lakini hana pesa ya kujenga. Bwana Yesu apewe sifa. So nikaambiwa hiyo stress yote ako nayo ni kuwa ako na mali, hakika kwa maduka zimejaa, ako na maandwe, ako na vitu nyingi zimejaa, lakini kutoa hizo pesa za ujenzi ameshindwa. Sasa nikauliza Mungu ambaye anapeana, si ni Mungu anapeana pesa ya ujenzi? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unaona amebarikiwa na kila kitu, lakini ujenzi umemshinda. Ndio nikaambiwa lazima tunyenyekee. Nikaambiwa tunyenyekee mbele ya Mwenyezi Mungu, ndio tutapata kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. So prophecy ya mwezi wetu ambao ni mwezi wa tatu, tutaongea zaidi kuhusu unyenyekevu mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaongea sana kuhusu kunyenyekea mbele za Mungu, maana sasa Mungu ndiye anaweza kukupatia kila kitu. Si eti kwa sababu kuna stoku kubwa, si eti kwa sababu kuna na mali nyingi. Mungu ndiye anaweza kuwa provider wako. Bwana Yesu apewe sifa. Na imagine hakuna kitu Mungu hajui, Sharon. Mungu anajua kile unapitia. Mungu anajua ujinga ambao unakukula, na Mungu anajua kile kinakukula kwa maisha yako. Na mimi kitu naangalianga pia mimi, najuanga ni nini kinanikula mimi mwenyewe. Najua. Hata kama mambo yangu yendi vizuri, najuanga shida ni mimi mwenyewe. Kitu ya kwanza siombi, labda kitu ya pili matoleo yangu yako dhaifu, haifikii kiwango ya kuitisha zile baraka nataka. Maana ukiangalia kitabu ya Nehemia 4, Sanbalati alipoona wana wa Israeli wakijenga ukuta wa Yerusalemu, Biblia inasema alighadhabika sana. Na rafiki yake ambao alikuwa anaitwa Tobia akauliza watu watajua kufufua hiki kifusi. Hiki kifusi cha miaka mingi watajua kukifufua. Kitu ya pili akasema ukuta wanajenga ni ukuta hata mbweha akikanyaga unaanguka. Na huyo Tobia akasema watajua kulipa gharama ya kufanya hii kitu. Sio kama vitu zangu haziendi vizuri, najua kitu ya kwanza simply nimeshindwa kulipa gharama hiyo kitu. Hauwezi kuvuna kile kitu ambacho hujakipanda. That is the reality. So ukiona vile maisha yako ilivyo, ni vile unaweza kujilipia gharama ya hiyo maisha. Kama huwezi kulipia hiyo maisha yako gharama, hauwezi kwenda kiwango kingine. Bwana Yesu apewe sifa. So kuna gharama inahitajika ndio upate kujenga, ni lazima ulipe gharama ya ujenzi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen, Doreen. Vile siwezi mwambia kijana, lakini anastahili alipie gharama ya ujenzi, ajilipie gharama ili apate kupata pesa ya kujenga. Bwana Yesu apewe sifa. So niliona kijana ni kana kwamba anataka kukua mwenda wazimu. Kuna vitu anataka kufanya ya ujenzi, lakini hana pesa kwa mikono. Hakuna pesa ya ujenzi. Na kuna wakati Mungu alinipatia ndoto ingine. Nilikuwa nasema nitaenda kuomba pesa kwa wakubwa fulani, nitaenda kuomba pesa kwa wakubwa fulani ndio nipate kufanya 1 2 3. Mungu akaniambia hiyo ni nonsense. Mungu akaniambia ni mtumishi wangu, hiyo ni nonsense. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa nini aliniambia hivyo? Alinionyesha kuna gari kubwa, kuna gari ndogo, na zote zimebeba mizigo, na zote ziko katika mlima zinapanda. Nikaonyesha ile stress gari ndogo inapata kwa kubeba huo mzigo, hadi ile gari kubwa ni hiyo stress. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaona katukutuku kamewekwa vitu kamejaa mpaka kamefungua huku nje. Kakifika kwa mlima kana kuruma kana kwamba kanataka kukata brakes. Yaani kanang'ang'ana. Nikaona lori pia ni hivyo hivyo.
Nikaambiwa mtu ako nazo na yule hana, wote safari niyo. Bwana Yesu apewe sifa. So Mungu alikuwa ananionyesha usijikimbishe. Wale pia unasema wako nazo, stress wenye wako nazo ni kama zile zile wewe uko nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Zile vita wale wanapitia, wale unaona kama wako nazo, zile vita wanapitia ni kama vile vile wewe unapitia. So hakuna mtu unaweza enda umwambie nipe milioni 1. Bwana Yesu apewe sifa. Eti maana nilikuwa naona nikipata kama 3 million mambo yangu inakuwa mzuri zaidi. Lakini nikaambiwa wale ambao unaenda kuambia nipe hiyo 3 million, ile shida wako nazo ni kama zile zile uko nazo. Sasa sikuenda kukuitisha hizo milioni 3, nikaacha. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha niwaambie Mungu ni mwaminifu na tutanyenyekea kwa huyu Mungu ndio tupate kuvuna. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mwenzako nyenyekea kwa Mungu.
Nyenyekea kwa Mungu.
Kwa Mungu ndio kuko na msaada.
Kwa Mungu kuna msaada.
Hakuna msaada kwa wanadamu,
Hakuna msaada kwa wanadamu,
bali kwa Mungu kuna msaada.
Bali kwa Mungu kuna msaada.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba tusome kitabu yetu ya kwanza ambayo ni kitabu ya Genesis. Kitabu yetu ya kwanza tumesema profesa yetu nasema tuwe wanyenyekevu kwa Bwana. Kitabu ya Zaburi 25:4, tuwe wanyenyekevu kwa Bwana, tukuwe watu wanyenyekevu kwa Bwana, tunyenyekee mbele za Bwana. Hakuna kitu ingine naweza kusaidia mpendwa, mbali ukuwe mnyenyekevu kwa Bwana. Hata ukitafuta mali za dunia hii kwa nguvu zako, sitaachana na wewe. Kuna siku itafika sitaachana na wewe, kama vile vifaranga vinaweza kumwacha kuku. Hivyo ndio Biblia inasema. Lakini ukiwa mnyenyekevu kwa Mungu, na pia tunaambiwa ukipata kwa haraka hizo vitu zitaisha kwa haraka, bali ukiweka polepole hizo vitu zitadumu milele na milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kanjia kalikuwa pale kangepitisha Wanaisraeli kwa siku 11 kutoka Misri mpaka Kadeshi Barnea, lakini Mungu hakuruhusu waende kwa hiyo kanjia kadogo, aliwapitisha kwa njia ya milima ya Zaire miaka 40, 40 years. Kwa nini walipitishwa 40 years? Maana hizo vitu unataka kwa urahisi sitaisha kwa hiyo urahisi, lakini utakapochukua kidogo kidogo kidogo, hicho kidogo kidogo kitafanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasema kama unataka hekima, ambia chungu chungu akupatie hekima. Kama unataka hekima, kuna kamdudu kadogo kanaitwa uchungu chungu, ambapo kanachukuanga chakula kidogo kidogo kidogo, kakificha kakificha kidogo kidogo kidogo. Ikifika wakati wa mvua, kameweka chakula kwa nyumba, kawezi kutoka kwa wakati wa mvua, kakufe na mvua. Bwana Yesu apewe sifa. Sio Mungu akasema ukitaka hekima ama ukitaka akili ya kuishi na mimi, nenda uangalie vile chungu chungu anafanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio nawaambia, najaribu kuwaambia tunyenyekee sana mbele za Mungu. Maana tukinyenyekea mbele za Mungu, chochote kile tunahitaji kwa Mungu tutakipata. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi 25 mstari wa 4 inasema hivi: He Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. He Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Nani alikuwa anasema hivyo, Sharon? Nani alikuwa anaomba ombi hilo? Eh? Daudi ndiye alikuwa anaambia Mungu, anamwambia Mungu, nionyeshe njia zako, nifundishe mapito yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini Daudi alikuwa anaambia Mungu nionyeshe njia zako? Maana kuna njia za mwanadamu na kuna njia za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna njia za mwanadamu na kuna njia za Mungu.
Ndio Daudi akaambia Mungu, we Mungu, nionyeshe njia zako. Bwana Yesu apewe sifa. Na kusema nionyeshe, nifundishe njia zako, nionyeshe mapito yako. Njia za Mungu ni zipi? Njia za Mungu ni zipi, Kananu? Njia moja ya Mungu, microphone. Microphone, njia za Mungu. Tafadhali. Njia za Mungu, naomba tuambie njia moja ya Mungu. Njia za Mungu ni zipi? Patie microphone.
1.
Njia za Mungu.
Amen. Amen.
Njia za Mungu ni zipi?
Obey the Sabbath and to keep it holy.
To obey the Sabbath and to keep it holy. Sharon, njia za Mungu ni zipi? Njia za Mungu.
Amen.
Not to accuse your neighbor falsely.
Not to accuse your neighbor falsely. So mnamaanisha njia za Mungu ni kutii sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So simply mnatuambia njia za Mungu ni kutii sheria za Mungu 10. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna njia za Mungu, tumesema njia za Mungu ni zipi? Wakatuambia njia za Mungu ni kutimiza sheria ambazo Mungu alisema utimize. So kama unaenda sawasawa na zile sheria ama unafanya vile Mungu alisema ufanye, basi wewe unaenda katika njia za Mungu. Wapigieni makofi. Kuna kitu kingine inaitwa mapito ya Mungu. Mapito ya Mungu ni yapi? Mapito ya Mungu ni yapi? Maana Daudi aliambia Mungu kwa unyenyekevu, ewe Mungu, ewe Bwana, unijulishe njia zako, yaani unifahamishe njia zako. Tena akamwambia unifundishe mapito. Mapito ni yapi, Sharon? Mapito ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mapito ya Mungu ni yapi?
Amen.
Mapito ya Mungu,
Ni kama yani kuongea ukweli tu. Mapito ya Mungu anapita, yani anaonyesha kwa kufanya mambo ya kweli.
kufanya mambo ya ukweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So tutaangalia njia za Mungu ni zipi katika kitabu ya John 14:15. Naomba tusome John 14:15 ndio tujue njia za Mungu ni zipi. Kitabu ya John 14. Kitabu ya John 14 mstari wa 15.
If you love me,
Tusome number 1.
do not let your heart be troubled.
Usiache roho yako ifadhaike.
You believe in God.
Uamini Mungu
Believe also in me.
na uniamini mimi.
My Father's house has many rooms.
So hizo ndio njia za Mungu. Hizo ndio njia za Mungu. Yaani usifadhaike moyoni mwako. Muamini Mungu na uniamini mimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Amen. My Father's house has many rooms. If that were not so, would I have told you that I am going there to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am. You know the way to the place where I am going. Thomas said to him, Lord, we don't know where you are going, so how can we know the way? Jesus answered, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. If you really know me, you will know my Father as well. From now on, you do know him and have seen him. Philip said, Lord, show us the Father, and that will be enough for us. Jesus answered, Don't you know me, Philip? Even as I have been among you such a long time? Anyone who has seen me has seen the Father. How can you say, show us the Father?
Mtaniambiaje niwaonyeshe Mungu wakati nimekuwa na nyinyi muda huu wote? Bwana Yesu apewe sifa. Endelea. Endelea mpaka 15.
Don't you believe that I am? Verse 9. Jesus answered, Don't you know me, Philip, even after I have been among you such a long time? Anyone who has seen me has seen the Father. How can you say, show us the Father? Don't you believe that I am in the Father and that the Father is in me? The ones I say to you, I do not speak on my own authority. Rather, it is the Father living in me who is doing his work. Believe me when I say that I am in the Father and the Father is in me, or at least believe on the evidence of the works themselves. Very truly I tell you, whoever believes in me will do the works I have been doing, and they will do even greater things than this, because I am going to the Father, and I will do whatever you ask in my name, so that the Father may be glorified in the Son. You may ask me for anything in my name, and I will do it. If you love me, keep my commands.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Njia za Mungu ni hizo umeelezewa hapo. Njia za Mungu ni kumwamini Mungu na kumwamini Kristo na kumwamini Baba yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hizo ndio njia za Mungu. Kama unampenda Mungu mpaka umwamini Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kama unampenda Kristo, wewe umempenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ndio njia za Mungu. Na kama utakataa kufuata hizo njia, basi umeenda katika njia mbaya. Usifadhaike, usisumbuke kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Njia za Mungu ni hizo. Na mapito ya Mungu ni yapi? Tusomee John 15:18. John 15:18 to 19.
If the world hates you, keep in mind that it hated me first. If you belong to the world, it will love you as its own.
Yaani wanadamu wakiwachukia, mjue kwanza walinichukia mimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuendelee.
If you belong to the world, it would love you as its own, as it is.
Kama wewe ni wa dunia hii, hiyo dunia itakupenda.
You do not belong to the world,
Usikuwe mtu wa dunia.
but I have chosen you out of the world.
Lakini nimekuchagua kwa hiyo dunia.
That is why the world hates you.
Ni kwa hiyo ndio sababu wanadamu wamekuchukia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 So hiyo ndio mapito Mungu alipitia. Na akasema ukiona wanakuchukia, sio wewe walichukia kwanza. Walianza kwanza kunichukia mimi, ndio wakakuchukia wewe. Bwana Yesu apewe sifa. So Daudi alikuwa anaambia Mungu, wewe Mungu nifundishe njia zako. Na tena anamwambia na zaidi unifundishe mapito yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu nionyeshe njia zako na unifundishe mapito yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wengi sana walinyenyekea mbele za Mungu na kuna watu wengi walimwamini Mungu. Na tumeambiwa kumwamini Mungu ni kuenenda katika sheria za Mungu. Maana Mungu anasema mngalinipenda mimi, hizo sheria zangu ndio mngependa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa.
So kuna watu ambao walipenda sheria za Mungu na watu ambao walienenda katika njia za Mungu na watu ambao walienenda katika mapito ya Mungu na wakamuona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi napenda Mungu kabisa. Mimi napenda Mungu kwa maisha yangu kabisa kabisa kabisa. Nikiangalia zile kazi Mungu anatenda, napenda Mungu sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Paulo. Alikuwa anaitwa nani?
Paulo.
Paulo alikuwa akienenda akihubiri neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Paulo alikuwa akienenda akitangaza kuwa Mungu anaweza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na siku moja Paulo akashikwa. Amen. Wakiwa na Petro. Wakapigwa sana. Wakavuliwa nguo, wakafanyiwa kitu ya dharau. Wakaingizwa katika gereza. Na walipoingizwa katika gereza, pale wakaomba, wakanyenyekea kwa Mungu. Wajua kunyenyekea ni njia ya kuomba na kumwabudu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakanyenyekea wakaomba Mungu, wakanyenyekea wakamwabudu Mungu. Lakini ilipofika masaa ya saa 8 ya usiku, malaika wa Mungu akatumwa. Akaenda akaokoa Paulo, akawafungua katika minyororo ile walikuwa wamefungwa nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mlinzi wa gereza alipoamka, akaona milango imefunguliwa, akachukua upanga akipenda kujimaliza. Nataka niwaonyeshe tukikaa kwa Mungu vile Mungu atatufanyia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka niwaonyeshe tukikaa katika njia ya sifa kwa Mungu. Niwaonyeshe tukikaa katika njia ya kumwabudu Mungu kwa roho na kweli, yale mambo ambayo Mungu atatufanyia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hawezi kukufanyia haya mambo ukiwa na chuki ndani ya roho yako. Mungu hawezi kufanyia haya mambo ukiwa na mizigo mizito ndani ya moyo wako. Mungu hawezi kufanyia haya mambo ukiwa na mawazo ya dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu hata akishikwa leo yuko gerezani, atafurahi aseme wacha nikula sima hapa nishibe siku mbili tatu. Lakini wale watu waliomba Mungu wafunguliwe wakahubiri Injili, walikuwa na mzigo wa kutoka pale kwa gereza, si eti waende wakalime. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo, Petro na Silas walikuwa na mzigo waachiliwe pale kwa gereza waende wakahubiri Injili ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa waliposhikwa waliendelea bado kumwabudu Mungu pale ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema yule kijana akataka kujiangamiza, lakini Petro akamwambia usijiangamize. Wewe kijana usijidhuru, kwa sababu sisi sote tuko hapa ndani. Kijana akasema nipatie mwangaza nimulike nione kana kwamba hawa watu wako ndani. Unajua Biblia ilikuwa inasema Doreen ilikuwa saa ngapi? Masaa ya saa 8 ya usiku. So kwa nyumba kulikuwa na nini? Na giza. Akasema nipeni vitu nimulike nione kama hao watu wako ndani. Akapatiwa mwangaza akaona wako ndani. Akauliza huyo mlinzi akawauliza, nitafanya nini niokoke? Mimi nitafanya nini niokoke? Kwa sababu nimeona Mungu wenu ako na nguvu. Petro akamwelezea na yule mtu akaleta watu wake wako nyumbani kwake, akawaleta watu wakapiga magoti na wakatubu dhambi na wakaokoka, kwa sababu waliona yule Mungu wa nani? Waliona yule Mungu wa Paulo vile amefanya kazi. Na kitu inanifurahisha kabisa kabisa kwa hii story ni kuwa wale walinzi ama wale si wale walinzi, wale wakubwa wa ile gereza wakasema, wakaambia mlinzi wafungulia watu waende, ama waambie wameruhusiwa kutoka. Paulo alisema hatuwezi kutoka hapa, hatuwezi kutoka mami. Umepigwa, umewekwa polisi mbele ya watu, ukatolewa nguo, basi Mungu wako akakuokoa usiku, ukasema sitaki kwenda. Vile vile nilipigwa mchana, watu wakiona, nikafungua hapa gerezani. Nataka asubuhi nitoke, watu wote wakishuhudia Petro na Paul wametoka kwa gereza. Amen. Huyu ni Mungu wa maajabu. Sijui kama mnasikia hiyo kitu kwa akili zenu. Walisema hatuwezi kutoka kwa siri mpaka tutoke hadharani vile mlituingiza hapa na madharau.
Ndio nataka na sisi tutoke muaibike hivyo, maana Mungu alikuwa amekwisha kuwatendea. Mungu akikutendea adui zako watashikwa na aibu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba Mungu akutendee maadui zako washikwe na aibu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Maana walimdharau Paulo, walimdharau Petro, wakawavua nguo, wakawatandika, wakawaingiza gerezani. Baadaye after majibu ya Mungu wakatumana, endeni muwaambie watoke. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mimi napenda Mungu wetu wa Israeli, maana mahali popote unapatikana na kitu ama mahali popote unapitia changamoto ngumu, hautokangi pale bure, unatokanga na ushuhuda na kitu umeshikilia kwa mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Paulo walitoka pale kwa furaha kubwa sana, na walitoka hadharani watu wakiwaona, na mfalme akasema, hakikisheni watu wameondoka katika huu mji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Abrahamu. Abrahamu, nchi ikajaa. Hiyo ilikuwa kitabu ya Matendo ya Mitume 16 mstari wa 37. Tusomee mstari wa 37, Sharon. Tusomee mstari wa 37 ama 35. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 35. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 35. 16 mstari wa 35.
When it was daylight, the magistrate sent the officer to the jailer with the order, "Release those men." The jailer told Paul, "The magistrates have ordered that you and Silas be released."
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kulipopambazuka, makadhi wakawatuma wakubwa wa askari wakisema, waacheni watu wale waende zao. Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo maneno haya akisema, makadhi wametuma watu ili mufunguliwe. Basi sasa tokeni nje, enendeni zenu kwa amani. Paulo, sikia, wanawaambia waende kwa amani. Nao Paulo akasema nini? Paulo, Mungu akikuja watu wote watakuheshimu. Semeni amen.
Amen.
Muujiza wa Mungu ukishuka, kila mtu atakuheshimu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanakudharau maana hawajaona Mungu wako. Maana Mungu wako akitaka kujidhihirisha kwao, wote watakuheshimu in the mighty name of Jesus. Na Mungu ajidhihirishe kwako akuheshimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu alete ishara na miujiza wa kuheshimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakasema wale askari wakaamrisha hao watu watoke nje. Paulo akawaambia, wametupiga mbele ya watu. Sikia maneno ile madharau walikuwa wanaongea. Wanasema walitupiga mbele ya watu. Hao watu, hao askari walitupiga mbele ya watu, walikutukana mbele ya watu, walikunyang'anya mbele ya watu, basi watakurejeshea mbele ya watu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale wale watu walifanya madharau wakiona, hao hao watu ndio utakabidhiwa vitu zako wakiona.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na hii ikatendeke kwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Paulo akawaambia, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi, tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri, sivyo? Akasema, la, hapa hatutolewi na siri. Kile aibu tuliingia nayo hapa, itabidi watu wote washuhudie kuwa Mungu wetu ako na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kila aibu walikukaribisha nayo, watashuhudia kuwa Mungu wako ako na nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakubwa wa askari wakawapasha makadhi habari za maneno haya, nao wakaogopa waliposikia ya kwamba hao ni Warumi. Wakaja wakawasihi, na walipokwisha kuwatoa nje, yani wakaomba tokeni nje, na waliwaingiza pale ndani kwa force, waliwaingiza pale ndani kwa madharau. Lakini Mungu alipoonekana, Mungu aliponyoosha mkono wake, wakaanza kuwasihi. Maadui wako watakusihi katika jina la Yesu Kristo. Maadui zako watashika mavumbi yako ya miguu yako wakikuomba katika jina la Yesu Kristo. Wakikwambia tuombee kwa Mungu wako, turudishiwe mkono wetu. Tuombee kwa Mungu wako, turudishiwe, ama ukoma utuondokee. Bwana Yesu apewe sifa. Watakusihi Mungu wako waliokudharau kwake, ya kuwa uwaombee tena huyo Mungu aonekane kwao. In the mighty name of Jesus. Wakaja wakawasihi, na walipokwisha kuwatoa nje, wakawaomba watoke katika mji ule. Yaani wakawasihi, wakawaomba kwa heshima, tokeni katika huu mji wetu. Nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lidia. Na walipokwisha kuonana na ndugu, wakawafariji wakaenda zao. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akikutendea hawatastahimili nguvu zako tena katika huu mji wao. Mungu akikutendea hawatastahimili nguvu zako tena katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kuna mtu mwingine pia alifukuzwa, lakini akafukuzwa na mali nyingi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mwingine alifukuzwa alikuwa anaitwa Abrahamu. Genesis 2. Abrahamu nayo njaa ikakuwa nyingi sana pale Kanaan. Na njaa ilipozidi akasema wacha tuende kwa maadui zetu. Maadui zetu ni wagani? Ni wa Misri. Wacha tuende kwa maadui zetu. Tukienda pale watatupatia chakula. Kuna vijana wengine pia walisema tunaenda kwa maadui zetu. Unawakumbuka? Wale vijana wanne walio na ukoma pia walienda kwa maadui zao wakatolewa nje kwa vyakula na kushiba. Bwana Yesu apewe sifa. So Abrahamu akasema wacha niende kwa Misri, najua huko ndio kuna chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Walipoenda kule kwa Misri, Biblia inasema wakiwa barabarani, Abrahamu na bibi yake Sarai akamwambia Sarai, nakusihi kwa sababu najua wewe ni mwanamke mwenye umbo nzuri, ndio mimi nakusihi kwa sababu najua ni mwanamke ambaye uko na sura nzuri, nakusihi tukienda kule kwa maadui zangu usiseme mimi ni mwanako, ili upate kunihifadhi mimi niishi. Mwanamke ni kitu ambacho ni cha dhamana, na unaweza enda na bwanako akauliwa, ndio sasa wale wanaume wakuchukue wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanaume hawezi kulinganisha mwanamke na gari ama nyumba. Kuna mwingine ukimuuliza unataka huyu mwanamke ama ni ghorofa, anasema wewe nipe mwanamke. Afadhali niishi na mwanamke kuliko niishi na nini? Na hii flat yote ya room 28. Wengi sana, si hata mmoja. Wale watasema waishi hapo na wasioe ni kidogo sana. Wale ni walevi, wale ni walafi. Lakini mtu ambaye hana mambo ya dunia hii, ukimuuliza unataka hii gari ya Lexus ama ni huyu mwanamke uishi naye, vitu viwili uchague kwa maisha yako uishi naye. Uishi na hii gari bila kuoa mwanamke mwingine kwa maisha yako, ama ni huyu mwanamke. Atasema mimi nataka mwanamke, achana na gari. Unataka milioni 20 ama ni mwanamke? Na ukipata milioni 20 hauna ruhusa ya kuoa mwanamke mwingine. Na ukipatikana na mwanamke mahali popote unauliwa. Atasema sitaki milioni 20 yako, nipe huyu mwanamke. Bwana Yesu apewe sifa. So Abrahamu akajua naweza enda na bibi yangu mahali pale na nitauliwa, bibi yangu aende na wanaume wengine. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Akamwambia tukifika pale sema mimi ni ndugu yako. Sarai akaenda. Alipoenda Farao kumuona, ama watu walipomuona kwanza, Wale wanaume wakampenda, wakamsifia mpaka mfalme akamwambia kuna msichana ameingia hapa mrembo sana. Mfalme akasema mlete nimuone. Alipopelekwa, mfalme akamchukua yeye mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na alipomchukua akamtunuku Abrahamu ng'ombe wengi, punda, dhahabu akampa vitu nyingi sana kwa sababu ya yule dadake Sarai. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe Mungu ni mjanja, akanyamaza akapewa kila kitu. Alipopewa kila kitu, Mungu sasa akanyosha mkono wake kwa maadui. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaenda akampiga Farao vibaya sana. Na malaika akaja akamwambia, kwa nini umekaa na bibi wa Abrahamu? Ndio chanzo yako ya kupigwa. Yule mfalme Farao akamwita Abrahamu, akamuuliza, kwa nini umenidanganya? Huyu mtu ni umbo lako, wakati ni bibi yako mwenyewe umedanganya. Sasa nakusihi, chochote kile umemiliki kwa mikono yako usiniachie hata nini ama nini, nikaja kupigwa tena na Mungu wako. Chukua kila kitu ambacho nimekupatia, enda nayo. Ukisoma kitabu ya Genesis ambayo ni kitabu ya Genesis 12 mstari 13 inasema hapo Abrahamu alitoka huo mji akiwa tajiri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ulitoka wewe utatoka kwa mji ambao uko ukiwa tajiri katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hapo Mombasa utatoka ukiwa maskini in the mighty name of Jesus.
Amen.
Hapo Mombasa utatoka na masilver na gold.
Amen.
Hapo Mombasa utatoka na malexus.
Amen.
Hata Mombasa utatoka na maploti zako.
Amen.
Hapo Mombasa utatoka na maflati yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tusome 3:13:1. Genesis 12 so 13:1. Mungu akitaka kukutendea, maadui zako watashangaa. Na Mungu huwa niliwaambia ana desturi ya kuchukua vitu kwa maadui, anapatia watu wake. Amen.
Amen.
Ukiangalia kitabu ya Kumbukumbu la Torati 6 inasema nitakuchukua nikupeleke mji mzuri, mji ulio na nyumba nzuri zilizojaa vitu vizuri ndani yake. Huyo ni Mungu anaongea. Anasema na nje ya hiyo nyumba itakuwa na miti inaitwa mikongomano na nyingine inaitwa mizaituni ambayo iko na mafuta ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani hiyo ndio vitu Mungu atakupatia kama utamtumikia. Tusomee ma'am 13. Genesis 13:1.
So Abraham went up from Egypt to Negev with his wife and everything he had, and Lot went with him. Abraham and became a very wealthy in livestock and in silver and gold.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema Abrahamu akapanda kutoka Misri, maana amefukuzwa na mfalme. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hizo vitu amezitoa wapi? Amezitoa pale kwa Wamisri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hizo vitu amezitoa wapi? Na Biblia inasema Abrahamu kulikuwa na njaa akaenda Misri. Mungu akitaka kufanyia miujiza, watu wote watabaki midomo yao ikiwa wazi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mungu akitaka kutenda miujiza kwako, anatumia hata huyo mtoto wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwani Musa hakuchukuliwa akaenda kule Misri na akakuwa ndio chanzo ya wazazi wake na ndugu zake kukula na kushiba? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Mungu akitaka anaweza tumia kitu chochote kikuletea msaada kwa maisha yako. Musa ilitumika fimbo na wana wa Israeli wakavuka maji ya Shamu, na ni fimbo ilitumika.
Bwana Yesu apewe sifa. Yule mama ambaye alikuwa na madeni, ni mafuta ilitumika. Mungu akitaka kufanya miujiza, kuna kitu ambapo umebakisha atatumia kukufanyia miujiza yako. So Abrahamu alipata muujiza kupitia bibi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Angeambiwa eti akaoa bibi na akuletea utajiri, angeamini. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini chanzo ya kupata utajiri wa Abrahamu ulikuwa ni njaa ambayo waliipitia pale Kanani, ndio ikampeleka mpaka kwa utajiri. Sio chochote kile utapitia usilalamikie Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini Abrahamu hakusema mimi ni mtumishi wako, mimi naishi kunyenyekea kwako, mimi nakupenda, kwa nini napitia njaa wengine wakipitia njaa? Bwana Yesu apewe sifa. Sio mapito yote ambayo utayapitia usilalamike mbele ya Mwenyezi Mungu, bali ukuwe ni mtu wa kumsifu Mungu na kumwambia asante kwa sababu ya njaa ambayo naipitia. Bwana Yesu apewe sifa. Ukuwe ni mtu wa kumwambia Mungu asante kwa sababu ya mapito haya magumu ambayo nayapitia. Tutasoma kitabu ya Genesis ambayo ni Genesis 12 mstari wa 10 mpaka tumalizie 20. Basi kulikuwa na njaa. Sikia sasa chanzo ya Abrahamu kubarikiwa. Walipata njaa, wakakuwa wanalala na njaa, wakakuwa wanakesha na njaa mpaka akaenda kwa miujiza yake. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa umwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe, kisha wataniua